Sasa hivi ujue hii sio muda wako kusema kutoka.
Yaani mi nimekaa bored huko, nimepata uhuru kwa sababu nimekaa bored, yani inabidi nije tu. Yaani nimejisikia niko bored.
Mi ndo hivyo mwenzio bado naumwa.
Pole, lakini dawa si unakunywa.
Dawa nakunywa. Ila leo ndo kidogo afadhali, yaani jana juzi kichwa kinagonga, yaani kichwa kinagonga.
Mm. Mm. No, pole.
Ah!
I see.
Hiyo mama mwenyewe alikuwa anashangaa.
Mm.
Mpaka ananiuliza umekula nini?
Pole.
Nikamwambia mimi mbona sijala chochote.
Eh, ndio. Lazima aulize kweli. Unajua mama tena alivyo.
Ah, akajua labda allergy, sijui anasema atakuwa allergy sijui nini.
Mm.
Ila baada ya kunipeleka wapi kifamasi cha hapo hivi nimekutana na malaria bwana, malaria malaria tatu.
Ila Ah. Kazana na dawa ndugu yangu, rudi shule bana. Unajua hivi nikiwa peke yangu hivi nakuwa bored, nimekuzoea rafiki yangu.
Mm.
Fanya hivyo, kunywa dawa, maliza dawa, urudi mwanangu shule.
Mm. Nikimalizia tu narudi.
Eh.
Nikimalizia tu mimi narudi kwa sababu hapa nangoja nikae sawa kidogo.
Mm.
Ila mwenyewe kule nimepamisi sana kwa kweli.
Kaka sawa. Mm.
Shule tu nimepamisi.
Uje bwana, sisi tupo shuleni.
Mm.
Mwalimu Dani hivyo yupo.
Alafu leo kipindi chake, shangaa leo umewahi kutoka inakuwaje?
Eh. Eh. Amna, nilikuwa niko bored, nikaona bora nije tu pia nikuone, si unajua?
Hmm.
Nikaona nije pia nikuone.
Ah, juzi walikuja wakina Fadhili.
Mm. Ah, walikuja eh?
Walikuja wakina Fadhili hapa.
Mm.
Wakashinda shinda hapa, walikuja pamoja na Keito.
Mm.
Mm. Wakakaa hapa mpaka mida fulani walivyokuwa wametoka shule.
Mm.
Mm.
Ah. Na mimi nimeona leo nikasema ngoja nitoke nje nikamuone rafiki yangu.
Ah, we mimi nashukuru.
Kwema.
Ah, kwema. Yaani nashukuru sana kwa kuja.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Sababu ulivyokuja imeonekana kabisa wewe unajali. Yaani mtu fulani hivi unajali sana.
Lazima nijali. Mm.
Ah, sijategemea kwa kweli. Yaani umetoka huko mpaka umefika huko.
Eh, yani lazima nijali kwa sababu unajua kuna mambo mengine yakinishindaga mahesabu unanisaidia.
Mm.
Eh, unanifundisha fundisha. Unaona kama ile michoro ile ya sayansi ulivyokuwa unanifundisha.
Eh.
Eh, kwa hiyo
Alafu si inaongeza max hiyo.
ile inaongeza maksi.
Okay.
Kwa hiyo nakuombea ndugu yangu upone urudi.
Sasa
Endelee na masomo. Si unajua mtihani umekaribia.
unajua kwa nini nimekuambia tuje tukae huku?
Eh.
Na hapo akiniona mimi nimepata nafuu kukaa pale nyumbani.
Mm.
Sasa hivi naweza nikaambia wewe kachote maji.
Mama huyo.
Kachote maji huko. Yaani wao wanataka wameona wewe ni upo kitandani tu. Yaani sote kusema eti umeinuka hivi labda unaita, yaani ukiwa unaumwa ni uwe unaumwa kabisa.
Kabisa usipate nafuu.
Ah.
Ukipata nafuu tu kazi.
Yaani kama hapa aseme aingie chumbani kwangu anikose. Alafu atoke hivi.
Anajua umepona tayari.
Ukapona. Ndio maana hapa kwenye na afadhali nikirudi hapa lazima nikae.
Unanyong'onyea tena.
Mm.
Hamna bana, usiwe hivyo, inabidi tu uchangamke ili pia uwahi kuja shuleni bwana.
Mm. Ah. Wala wakiniona na afadhali kidogo kazi zinakuwa nyingi sasa hivi.
Ukifanya kazi pia mwili ndo unakaa sawa, ndo unawahi pia kuja shule.
Mm. Mm.
Wewe unadeka we kumbe wewe.
Bana basi unapotetea.
Wewe usikute uumwi, wewe umekaa tu nyumbani unajifanya unaumwa ili usije shule. Au unamwogopa mwalimu Dani?
Mimi bwana nitakuwa na nafuu afu nitakuja tu.
Umeanza kunitisha. Ila sema bi mkubwa naye jamani.
Hamna mimi.
Sasa mtu jamani kweli usichangamke kidogo.
Alafu bi mkubwa inabidi pale mpaka tunafika hapa.
Mm.
Ana angekuona ingekuwa jao. Yaani bi mkubwa kukuona wewe ingekuwa jao. Yaani bora kwa hapa ndo sehemu nzuri. Sehemu nzuri ambayo tunaweza tukafanya mambo yetu, si unajua?
Mm. Eh.
Kwa sababu gani unajua? Bi mkubwa akikuona wewe na mimi nilivyotoka ile ngangali ngangali, angeona aka ka kijana kamepona, kama kamepona aka kisa kamemwona huyu.
Mm. Kamepona aka. Eh.
Mm. Huyu hamna kuumwa hamna nini hapo.
Kumbe ndo maana umesema tuje tukae huku. Sasa nikashangaa mbona ananitoa nje tuje tukae huku kuna nini?
Mm, Ah, sema ujue nini?
Kumbe unaogopa kazi.
Mimi usinione hivi labda eti nipo nyumbani, ila mwenzio nikikaa hivi Lazima nijisomee.
Mm. Kujisomea muhimu, usiache kujisomea rafiki yangu. Usiache kujisomea. Mtihani wenyewe umekaribia.
Yaani hata wewe kaa ujisomee. Kwa mfano kuna mitihani fulani ilitoka hapa katikati, ile mitihani ambayo tulipewa kama test.
Ndio.
Sasa ile pale mitihani ile ilikuwa rahisi. Unajua ilikuwa rahisi kwa ajili gani? Mimi nilikuwa nishaisoma nyumbani. Unajua mimi nikikaa kuna muda napendaga kukaa na summarize vitu na summarize. Alafu eti teacher akaja kutoa test zile. Yaani vitu ambavyo mimi nilitoka kuvisoma.
Vile vile.
Wewe si unaona? Mimi nimechukua nafasi ya pili kwa sababu kuna vitu nilikuwa navijua.
Ndio. Amesema unajitahidi sana kusoma wewe, unajitahidi tena namba 2, namba 1, namba 2, namba 1.
Kuona wewe usome. Ndio maana nakwambia ai, wewe ukifocus hivi, wewe tulia siku, chukua daftari lako, chukua kitabu, unakuona hivyo hivyo una summarize, ni mwendo wa kukalili kutoa huku kwenda huku.
Unachezeaga humo humo ndugu yangu. Kweli.
Mimi mwenzio kuna sometime nakalili li page zima nalikalili. Wewe unafikiri hata Kiingereza naelewa?
Kumbe hapo unakalili tu.
Ah. Yaani ndio maana nakwambia kujisomea muhimu.
Muhimu.
Kujisomea muhimu. Sasa hapa au tu twende sijui nyumbani ukamuone bi mkubwa.
Kweli kabisa. Asije akafika kule akaanza tena kukupa kazi rafiki yangu.
Hamna bwana, we mama unamuona tu.
Kweli.
Eh. Mimi nahisi mama mwenyewe akikuona
Kwa hiyo tukamwona.
Wewe kaa hapo, kaa hapo,
mambo hayatakuwa mengi.
Twende basi.
kaa hapo, kaa hapo hapo.
Ngoja.
Mshenzi na kutia kibao, mshenzi wewe.
Ah, wewe umesikia? Ngoja.
Huyu mwanzo nimemkuta ujue.
Ah. Ah.
Anaongea naye huyu.
Umeona sasa maelezo umesikia? Yaani huyu na huyu wote wanafunzi hapa. Yaani mimi nimesikia hapa nikajua wanaongea mahusiano.
Ah.
Yaani huyu anaonekana mwanafunzi na huyu mwanafunzi. Si ndio?
Ndio, ndio, si wanafunzi.
Ah, sisi nasoma darasa
Si
Huyu
moja.
wanafunzi, ndio,
mwanafunzi huyu?
Mwanafunzi huyu. Yaani hata ukisikia maelezo yao tu ndio ungejua kama mwanafunzi.
usimshike hivyo mwanafunzi, afu anaumwa mwanafunzi.
Ah, yani yangu umesikia.
Eh.
Huyu hapa mimi nilivyomkuta huyu.
Eh.
Huyu akumpeleka ndani. Mimi nakwambia huyu akumpeleka ndani.
Sasa mwanafunzi.
Kama sio ndani, ajue kabisa analipa vipi ushuru kwa sababu tumemkuta hapa. Inuka.
Jamani huyu
Yaani hapa labda
Inuka hapo, inuka hapo eh.
anaumwa, huyu ni mwanafunzi afu anaumwa, huyu ni mwanafunzi jamani.
hapa yaani huyu anaumwa, sema labda
Basi twende nyumbani. Mimi nyumbani si hapo.
Nyumbani hapo tu twende basi tukamuone mama, huyu anaumwa.
kwa sababu tu kama unaweza ukatupoza nini hiyo usumbufu. Labda kwa sababu sisi wetu unajua sisi tunafanya mazingira ya wanafunzi wasije wakachukuliwa na wanakijiji.
Ah. Eh.
Haya.
Eh, hiyo.
Kwa hiyo tukimkamata mwanafunzi ambaye yuko na mwanakijiji ingekuwa noma. Sasa kwa sababu wewe ni mwanafunzi mwenzie, sasa ungetuangalia tu mabro wako tunaishi vipi.
Eh, tunaishi vipi hapo?
Hata ya fegi.
Ili tusichonge sisi.
Sasa hapo cha kufanya labda twende nyumbani pale kwa bi mkubwa.
Ah, wewe hapa tunaposa bibi mkubwa tena anahusikana nini?
Hii kiume.
Na hii kishikaji hata ya bibi.
Huyu sasa mwanafunzi anapataje hela? Twendeni basi nyumbani kwa mama, huyu anaumwa
Ah ah, wewe.
Sema huyu bwana wewe bwana.
mwanafunzi.
Si hapo nyumbani, si hapo tu hapo.
Unajua tukikupeleka ndani unakaa ndani vizuri tu.
Ah, mama anaweza akawapa. Yeye mwenyewe si anajua kama huu kaja.
Nimekuja kumuona tu, si wanafunzi.
Na mama wako anamjua?
Yeye anamjua.
Mimi nikajua dili hili mwanangu.
Anajua nyinyi mnasoma wote.
Ndio, tunasoma pamoja, tunasoma darasa moja. Sema huyu anaumwa, hajaja shule, ndio maana nimekuja kumuona.
Sasa mbona mnaongelea hapo kama nyinyi watoto wa shule si mwende kuongelea ndani, mbona mnatamanisha watu?
Ah, kule ilikuwa nani.
Hamna.
Basi muende basi.
Huo nani basi.
Muende kwa sababu sisi tunafanya ulinzi hapa kuhakikisha watoto wa shule wote wanakuwa salama. Kwa hiyo nyinyi mnapofanya hapo mnaonekana kama tushtua sisi kama tunafanya umalaya.
Zambi hiyo, zambi hiyo. Ah, toka hapa zana.
Ila nyumbani hapo mababa.
Nenda dogo.
Feli kinoma yani. Umefeli. Na hana hata shilingi 10.
Unajua nimesikiza maelezo yao, mara sijui mimi si mwalimu nani, si mwalimu nani, si mwalimu nani.
Wewe hujataka ambushi. Wewe ungeleta ambushi hela tungepata.
Sasa tungepata hela yake.